Yes, bana, michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup imeendelea leo na Simba Sports Club mabingwa watetezi walikuwa na mchezo dhidi ya Jkt Tanzania kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limetiwa kimiani na Kibu Denis mnamo kipindi cha kwanza baada ya kupokea pasi mujarab kutoka kwa Sergi Pascal Wawa, ikiwa ni pasi ambayo wengi wameibatiza majina mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo ilikuwa nzuri pasi hiyo. Hemtizama mwenyewe kushuhudia assist hiyo ambayo Sergi Pascal Wawa ameweza kuipiga kabla hatujaja kudadavua dakika 90 kwa upande wa Simba na Jkt Tanzania zilikuwaje. Hili ni bao la Kibu Denis.
Ulianza mpira kwa Kenneth Juma, kwa Sergi Pascal Wawa akaiweka ndefu kwelikweli kule. Edson Katanga akawa anapambana kule na Kibu Denis. Hatua mbili tu ambazo aliziacha Edson Katanga. Kibu Denis anakwenda kugonga mpira ndani ya nyavu. Bao la kwanza kwa Simba, wakiwa wanachinja mashabiki wa Simba.
Yes, na hilo ndo bao pekee ambalo Simba wamefunga siku ya leo na bao pekee ambalo linawasogeza Simba katika raundi inayofuata michuano hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Tutizame kwa ufupi sana dakika 90 jinsi ambavyo zilikuwa, na tuanzie kwenye squad ama kikosi ambacho mwalimu Pablo Franco Martin aliweza kukipanga. Na leo alifanya ile squad rotation, alibadilisha wachezaji wengi ambao walishiriki katika ile dabi ya Kariakoo ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi ikiwa ni Disemba ya 11. Kwa hiyo golini alianza Beno David Kakolanya, upande wa kulia Israel Patrick Mwenda alipata nafasi ya kwanza, Gadiel Michael Kamagi upande wa kushoto, Kennedy Wilson Juma pamoja na Sergi Pascal Wawa wakicheza kama pacha mama mabeki, wakati Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin wakicheza kama viungo, wakati Peter Banda akicheza kama winga pamoja na Yusuf Mhilu, huku Pape Ousmane Sakho akicheza kama kiungo mshambuliaji, wakati Kibu Denis akiweza kumaliza kama striker pekee ambaye alianza katika mfumo wa leo. Kwa hiyo unaweza kuona ile squad rotation ya mwalimu Pablo Franco Martin asilimia zaidi ya 100%, kwa sababu hapo katika kikosi hicho hakuna mchezaji ambaye alianza kwenye dabi ya Kariakoo, ukianzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji. Kibu Denis peke yake ndo mchezaji ambaye alicheza dabi ya Kariakoo akianzia katika kikosi cha kwanza na akaingia katika kikosi cha leo. Kwa hiyo mchezaji mmoja tu ambaye alishiriki mchezo uliopita ndiye amepata fursa ya kuanza kikosi cha leo. Lakini pia hata kwenye bench kama unavyoweza kushuhudia hapo, kuna wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati fursa, akianzia na Ali Salim ambaye alikuwa kwenye benchi hivi leo, Abdul Swamad Majid naye pia alikuwa kwenye bench sambamba na Jimson Mwinuke ambaye ukipita baadhi ya mitandao wamekuwa wakiandika kwa nini Simba walimsajili kijana mdogo huyu ambaye hajaonekana kupata nafasi hata kuwekwa bench, lakini pia taarifa zake zimekuwa hazitolewi kwamba ana majeruhi ama anashindwa kumimpress mwalimu Pablo ama ana sababu gani ambazo zinapelekea kuketi bench. Kwa hiyo leo mara yake ya kwanza nafikiri anaonekana kwenye lineup official, na ni mara ya kwanza pengine kwa yeye hata kukaa kwenye bench tangu asajiliwe kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hivyo kwenye squad rotation mwalimu Pablo Franco Martin ndivyo jinsi ambavyo ameweza kuja leo. Lakini tuanze kuangalia performance, rate za performance ya wachezaji mbalimbali, tukianzia upande wa mabeki wakati Kennedy Wilson Juma pamoja na Sergio Pascal Wawa walikuwa na performance nzuri na kufanya majukumu mama ya kuweza kulinda goli lao liweze kupata dhoruba yoyote kutoka kwa washambuliaji wa Jkt Tanzania, na kisha baadaye jukumu lilofuata ni kuanzisha mashambulizi, na hata assist ambayo tunaisifia ya goli la Kibu Denis ni kutoka kwa Sergio Pascal Wawa. Unaweza kuona baada ya kukamilisha majukumu ya kuilinda ngome yake, akawa pia na majukumu ya kufikiria namna ya kutengeneza mashambulizi, akaweza kupiga mpira mrefu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni strength ya Sergio Pascal Wawa, uwezo wa kupiga mipira mirefu ambayo inafika maeneo husika. Tuachane na eneo la ulinzi. Ukitizama katika eneo, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatizamwa sana katika mchezo wa leo, Pape Ousmane Sakho ambaye tangu kuumia katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji FC kule mkoani Dodoma hajaweza kucheza tena kikosini mpaka leo tunavyozungumza, ikiwa ni Disemba mwaka huu 2021. Kwa hiyo urejeo wake katika kikosi cha Simba ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinatizamwa kwamba atafanya kipi, lakini Kama tunavyojua mchezaji ametoka kwenye injury layoff, kwa hiyo wakati anarejea kikosini ina maana ana uoga ule, na utaona pasi nyingi ambazo Pape alikuwa anazipiga, alikuwa anapiga zile square passes kwa kuhofia pengine kuharibu ama kutoweza kuwa na ile confidence enough, kwa sababu amekaa nje muda mrefu na amekumbana na vitu vingi katika recovery sessions zake. Kwa hiyo wakati anarejea kikosini hawezi kuwa na ile match fitness ya 100% kujaribu kutake risk, labda kudrive, kupunguza wachezaji wawili ama watatu kutokana na experience ambayo amekuwa nayo katika injury. Kwa hiyo ulikuwa ni upande wa Pape Ousmane Sakho. Lakini Peter Banda, ukipita kwenye social media watu wanamzungumzia sana katika mchezo wa leo, ameonekana kuwa na performance nzuri katika movement zake, na inaonekana kadiri jinsi ambavyo anapata game time anaendelea kuimprove na kugain ile confidence. Kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana kwa Peter Banda ni katika mechi ambazo alikuwa anapata muda wa kucheza angalau kidogo, lakini Simba haikufanya vizuri. Ukianzia mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao waliingia kipindi cha pili lakini hakufanya vizuri na timu ikaishia kupoteza. Lakini pia mchezo mwingine ambao ulikuwa na memory mbaya kwake ni aliingia kipindi cha pili dhidi ya Wabotswana wale Jwaneng Galaxy, na akawa amejaribu kutengeneza nafasi na yeye alipata nafasi mbili hakuweza kuzitumia katika mchezo ule. Baadaye timu ikaishia kupoteza mchezo na kutolewa kwenye mashindano. Ikawa ni experience nyingine mbaya kwa Peter Banda. Lakini kuna michezo mingine ambayo mwalimu Pablo Franco Martin alijaribu kumtumia katika mchezo dhidi ya Geita Gold na alionyesha uwezo wake vizuri akifunga bao, lakini pia alionekana movement zake na confidence yake inaendelea kupanda kadiri siku jinsi ambavyo zinaweza kwenda. Lakini hata leo mbele ya JKT Tanzania tumeona uwezo wa Peter Banda, na watu wengi wa Simba baada ya michezo kadhaa ile ya mwanzo mwa msimu walikuwa wameona kama Peter Banda bado anahitaji game time, bado hajaonesha kile ambacho kiko katika miguu yake, na wengi wakawa wanashangaa ni mchezaji ambaye timu ya taifa ya Malawi panga pangua anaanza kikosi cha kwanza licha ya umri wake mdogo, lakini kwa Simba bado alikuwa hajaonesha chochote. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nini sasa panga pangua kikosi cha Malawi the Flames Peter Banda anaweza kuanza, ni kutokana na hichi ambacho amekionesha kama jinsi ambavyo ameonesha katika mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania. Lakini all in all, wachezaji ambao wamepatiwa nafasi leo wameonesha kile ambacho wameweza kukionesha, na inaweza ikawa ni mwanzo mwingine wa mwalimu Pablo Franco Martin kuwa anafanya squad rotation kuelekea katika michezo hii hapa, kwa sababu Simba na michuano mingi ukacha ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo raundi za awali hizi zinaweza kumruhusu yeye kufanya squad rotation, lakini pia wana michuano ya kimataifa, lakini pia watakwenda kwenye kombe la Mapinduzi mwishoni mwa mwezi huu, na pia watakuwa wana jukumu hilo. Kwa hiyo mwalimu anaweza kufanya squad rotation. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje performance ya wachezaji ambao wameanza leo katika kikosi cha Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.